فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukumu ya mwanamume kumpakia mwanamke au mwanamke kumpakia mwanamume mbele katika gari akiwa si maharimu wake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, hairuhusiwi mwanamume na mwanamke walikuwa si maharimu kukurubiana kiasi kama hicho, isipokuwa kwa dharura, kwa sababu kukurubiana mwanamume na mwanamke kunaleta fitna, mbali na kuleta dhanna mbaya wanapoonekana katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ikiwa ipo dharura, kwa mfano mwanamke huyo hana nafasi nyuma, kwa vile kuna wanaume akikaa nao watagusana hata miili, inakuwa ni aula kukaa mbele ambapo hawezi kugusana na mwanamume. Au ikiwa ni mgonjwa hawezi kukaa viti vya nyuma, kiti cha mbele ndio munasib kwake zaidi. Au kuna mgonjwa nyuma ambaye hawezi kukaa kiti cha mbele, ikabidi mwanamke akae mbele. Katika hali za dharura kama hizo, na kwa sharti vile vile iepukwe fitna, kwa maana isiwe tena na mazungumzo na kuangaliana na mengineyo, basi inaweza ikaruhusiwa. Vinginevyo, ikiwa hapana dharura yote, hairuhusiwi mwanamume kukaa na mwanamke mbele alikuwa si mahram yake bila ya dharura yoyote, wakakurubiana kiasi hicho, kwa sababu hapo patakuwa pana fitna na vile vile pataleta dhanna mbaya, na yote hayo Muislamu anatakiwa ajiepushe. Wallahu aalam.